Karibu Gilly Bonny Online TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike.
Okay, bwana mabibi na mabwana, kama kawaida nawaletea kile ambacho kimetokea katika mtandao wa Twitter, na kama ilivyo ada, basi kazi yangu mimi kila siku ni kuhakikisha kwamba napita kwenye hizo Twitter na kuangalia kile ambacho viongozi mbalimbali, watu mbalimbali, wadau mbalimbali wame tweet huko kwenye Twitter. Kama inavyoonekana hapo, naanza kuingia kwenye Twitter ya akaunti ya Chadema Media kuperuse, kuangalia kitu gani ambacho kipo. Naona kuna tweet kadhaa hapo, 1, 2, 3, 4. Wacha tuanze na hii ya Patrick Ole Sosopi. Sasa kabla ya kwenda kukufahamisha ama kukusomea hichi ya Chadema Media walicho tweet, wacha tufahamu kwanza huyu Patrick Ole Sosopi ni nani. Fahamu kwamba huyu ni mwenyekiti wa Bavicha na alichukua nafasi hii baada ya aliyekuwa mwenyekiti wa Bavicha anaitwa Patrobas Katambi kwenda CCM, ambapo walipokelewa kwa pamoja katika mkutano mkuu wa chama hicho cha CCM na kina Alberto Msando na David Kafulila na wengineo. So baada ya muda kidogo kupita, ilikuwa ni kama mwezi wa 11 hivi 2017. Baadaye ikabidi Chadema sasa wafanye uchaguzi, na katika uchaguzi huo wakaamua kumpa sasa nafasi ya mwenyekiti wa Bavicha aliyekuwa kaimu mwenyekiti ambaye ni huyu Patrick Ole Sosopi. Sasa kwenye Twitter tunaingia moja kwa moja sasa. Chadema Media wametweet kwamba nina imani nafasi hii nitaitendea haki kwa kipindi hiki cha mwaka mmoja. Tutahakikisha Rais Magufuli afanikiwi kuuza upinzani, afanikiwi kuuwa upinzani kama jinsi alivyoahidi kuuwa upinzani. Hiyo ni Twitter ya alafu hapa wame at Patrick Ole Sosopi, kwa maana hii ni kauli ya huyu mwenyekiti mpya wa Bavicha, na kama mnavyofahamu ataongoza kwa mwaka mmoja, alafu baadaye uchaguzi utafanyika. Kama Chadema wataamua kumrudisha yeye, it's okay. Twitter nyingine bwana ni ya huyu huyu Patrick Ole Sosopi kwamba UVCCM ni kikundi cha vijana ambao ni watoto wa viongozi wa CCM ili watetee maslahi ya baba na mama zao. Sasa kama kijana wa taifa hili unapaswa kupiga kelele kuomba katiba mpya, bunge live na demokrasia katika nchi yetu. Haiwezekani kauli ya mtu mmoja ndiye iwe sheria. Huyu huyu bwana Sosopi anaendelea na kauli zake. Lakini zaidi kwenye Twitter ya mwisho kupitia Chadema Media ni kwamba kama masaa matatu yaliyopita hivi kwamba vyombo vya usalama vinavyotumika kutukandamiza visifikiri hata siku moja kuwa viko salama. Shanaelewa bwana. Hizo ni tatu aisee, tweet tatu kutoka Chadema Media. Ni Twitter official kabisa, ni akaunti ya Twitter official kabisa ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema inayoitwa Chadema Media. Naona Sosopi kaamua kwamba bwana, kama vipi Mheshimiwa Rais, wacha tule sahani moja na wewe. Huwezi ukaua upinzani kama ulivyoahidi mheshimiwa, eh? Anyway, kwa habari nyingine kama hizi tafadhali hakikisha kwamba unakwenda kwenye kitufe cha subscribe Gilly Bonny Online TV, una like na una comment, usisahau pia kusubscribe. Hii ni sehemu pekee ambayo utakuwa unapata infos mbalimbali kutoka huko Twitter na vyanzo vingine mbalimbali vya habari.